Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NANDY
Yep.
pamoja na mpenzi wake. Oh, no. Samahani sana NANDY, mume wako Billnass au mchumba wake eti.
Mchumba wake. Yeah.
Okay.
Okay.
Kumbe bwana, baada ya kumaliza ile sherehe walienda kupumzika Zanzibar.
Yep. Yeah, kidogo si unajua kule pametulia. Yaani Zanzibar, Dubai, yani ndio sehemu pekee za kwenda sisi matajiri. Baada ya kuzoea misongo ya watu. Yaani sehemu fulani ambayo upepo wake unakuwa tofauti na upepo ambao umeshauzoea. Mazingira fulani ya baridi nini pazuri yani.
Nikikumbuka marashi ya Pemba,
Ni wimbo huo anataka kuimba. Achana nao, utaharibu nyimbo za watu. Labda hiyo.
marashi ya Unguja mama yana utamu wake, Tanga, Zanzibar, Moshi na raha yake.
Achana na haya wale sana. Kwa hiyo ni sehemu tulivu. Kwa hiyo amemchukua bibi wake amwambia kwamba twende tukapumzike, mke wangu, tukapumzike kwanza kule. Maana kunivuruga sana hiyo siku.
Ila kanandi kananenepa hapo, kananenepa kama mashavu hivi eti.
Ashakuwa mtu mzima. Unajua ukikua pia una mwili unabadilika.
Okay.
Kwa sababu anakuwa mkubwa. Kwa hiyo huyu hapa akija kama asipofanya mazoezi, akija kupata mtoto basi anaongezeka zaidi, anakuwa
Ila sasa sema ananenepa kichaga, yani ananenepa uso, unaanzia uso.
So hata mikono imekuwa mikubwa yani, ukiangalia ni mkono alikuwa kembamba sana NANDY.
Mwanzo kilikuwa kikamisi.
NANDY kwa mwembamba mno.
Maisha mazuri.
Uhakika wa hela upo yani, unapata hela nini, unakuwa tu fresh.
Bwana NANDY kaposti hizo picha alafu nakuja na kusema kwamba location iko pale Zanzibar, Tanzania. Akaja akaandika kwamba tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote waliokuwa na sisi siku yetu ya mahari. Anasema jana kwamba siku yetu ya mahari siku ya jana, neno asante ndilo tunaweza kusema. Unaona sivyo, anaongea yeye lakini anamwakilisha na mumewe.
Sawa?
Anasema media zote zilizo sapoti ndani na nje ya nchi, hatuna cha kulipa kwa sapoti yenu. Pia tunaomba radhi kwa wale ambao walitamani kuwa nasi pamoja jana, lakini haikuwezekana kwa sababu zilizo nje za uwezo wetu au uwezo wao.
Sawa.
Nyinyi nyote mna umuhimu sana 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 kwetu sisi. Anasema siku special na kubwa inafika, tutajumuika wote.
Siku kubwa na special kwa sababu ilikuwa ni ya kutoa na mahali.
Hii ilikuwa ni mahari
Kwa hiyo maanake siku kubwa sasa, tukio kubwa la kidunia kwa NANDY linakuja.
inakuja. Anasema Mungu ni mwema sana na imefanyika kuwa kweli. Shukrani za dhati ziende kwa Bona kwa kutengeneza tabasamu kwangu na kwa mume wangu mtarajiwa Billnass. Hili neno nimeshtuka.
Mme wangu.
Alafu ameliandika kwa herufi kubwa.
Mme wangu.
Mume.
Huyu ni wa kwake jamani. Wasivyo watu sasa, wanawake mlikuwa mchukua hapo kwamba NANDY asivyo, oh, si mwanaume gani, ndio wanaanza kumfuatia tena NANDY, wanaanza tena kumtongoza, wanaanza kufanya nini nini, wanaanza unajua, wataanza kuandika vitu vingi, wataanza kumtafuta Billnass, DM zitakuwa ni nyingi, wataka tu wavunje ndoa ya watu maskini wa Mungu, mahusiano ya watu. Kwa hiyo jamani, mlikuwa mchukua NANDY na Billnass hana pesa, mwache hivyo hivyo, hana pesa. Kampenda NANDY ndo kampenda mtu ambaye hana pesa, waacheni jamani, msiwavuruge, mwacheni kila mtu na maisha yake. Wa enjoy maisha, msianze DMs nini nini, akaonekana Billnass ni mtu ambaye anapenda wanawake, mwisho wa siku NANDY hataki kuvunja mahusiano yake, na kwa sio wale wanawake wale ambao mnaona Billnass amefuata kamseleleko, Billnass hana pesa, mwacheni tu hivyo, hana pesa, msimsumbue sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao wenyewe wapo kwa ajili ya kunyima furaha wenzao, wapo kwa ajili ya kuvunja mahusiano ya wenzao ili walingane.
Kwa hiyo wanawashauri kwamba waache hivyo hivyo, hana hela.
Tuliwaambia, yani wale hasasa wale wanasema kwamba tunawapa mwezi wa 4, yani wanasema kwamba mwisho mwezi wa 4 mtakuwa mmeshaachana. Kazi yao inaanza kuwa DMs, mapenzi, kumtumia mapicha ya ovyo ovyo mwanaume, si nini, angalia mimi nini, kwa umenisahau kama juzi ulifanya kile hiki, afu umetuma picha kama hizo za utupu. Mwisho wa siku NANDY akija kukamata, anasema kwamba ndio unanisaliti. Kwa hiyo unajikuta mwanaume anakosa hata utetezi. Kwa hiyo jamani, hana pesa, mwacheni hivyo hivyo. Aenjoy maisha yake, aishi kwa amani na mpenzi wake. Watu msije mkaanza wale kuvunja ndoa za watu. Wapo wengi sana, yani kusudi lao ni kuonekana watu wanateseka duniani. Kwamba na mimi mbona mimi sina mume?
Kwa sababu unaweza kuna kadada kanaweza kajitokeza, Billnass akachanganyikiwa.
Hata bila, yani bila hata kuchanganyikiwa.
Kwa hiyo kanamtumia DMs, kanamwambia kwa hiyo umeshanisahau, kanamtumia hata picha za utupu. Kanajikata tu hata kichwa kisionekane huku chini, kana kwa hiyo umesahau sasa juzi tu fanya. Yaani ili mradi kama tu hata NANDY, sasa kwamba hapa NANDY si nini, mwisho wa siku achukie. Mambo sasa unajua unakuta mkishakuwa mke na mume, mambo ya password hakuna tena kufichana.
Yeah.
Yaani unajiamini kwamba huyu ni mwanamke wangu, huyu ni mwanaume wangu, kwa hiyo haina haja kumficha password. Lakini kuna wengine wanasema kwamba sometimes kushika simu ya mke wako sio vizuri, lakini kila mtu anategemeana pia na jinsi msingi uliojiwekea. Kuna wengine simu mnaachiana tu, mnabadilishana tu simu.
Mimi kushika kweli simu ya mke wangu sijawahi.
Basi ndo wewe mwenyewe maana yake yani unaogopa kwamba nikianza kushika ni atashika simu yangu. Nikiwa nashika simu yake, lakini kwa wasiwasi yani kuna akikaa nayo sasa mdogo, mrudishe simu, kuna wasiwasi unakuwa, lakini kama kweli ni mwema kabisa, unamwachia hata simu akipokea, kwa sababu unajua kwamba akipiga namba fulani atakuwa ni mtu wa kazi, utampokea, mimi mke wake hayupo, si ni vitu kama vile.
Amia kwangu anashika.
Lakini watu wengine, watu kama nyie ambao hamwaminiki kwenye ndoa zenu, mnakuwa unaogopa ogopa, una block, akija mwanamke wako unafuta namba ya nini, una block, relax. Kama unajua mwema ni hatari sana.
Wolper kaja kuweka emoji za love. Sasa kwamba huyu hapa mwingine akaja akasema Wolper, inabidi tuwaige hawa na tujifunze. Kabila lenu lina upendo sana ise. Huyo mwingine Feivana akaja kuweka emoji za upendo. Babu Tala akaja kuweka emoji za moto. Husna Maulid akaja kuweka inshallah. Flaviana Matata akaja akasema hongera sana. Mwendama Charia akaja akasema hongera sana NANDY. Feza Kesa akaja akasema congratulations honey. Chris Kiro akaja akaweka emoji za moto. Ummy Mwalimu, waziri wa afya huyu, kaja akasema hongera sana mwanangu official NANDY kwa hatua hii. Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu ya pamoja kama mume na mke. So proud of you too, NANDY na Billnass.
Okay.
Huyo mwingine anajiita Diana Jones akaja akasema hongera sana jamani, mlipendeza sana. Tunda Abdalla akaja akasema mmependeza hatari. Hans akaja akasema kashakuwa mume wako sasa hivi tu, dado na haraka wewe.
Ni wako wake. Nataka mume wa jirani. Mume wake mtarajiwa.
Hapa akaja akasema kwamba anakuja na kusema kwamba hongera sana na mlipendeza sana. Kwa sababu kwamba hongera sana ise, damu ya Yesu afunike. Sasa kwamba mlijua kupendeza hatari. Hongera sana NANDY, Mungu awabariki sana, msiachane jamani. Sasa kwamba inshallah Mwenyezi Mungu awasimamie na wapenda mno.